Sehemu ya 16 ndiyo hii. Karibu tena katika simulizi ya Kumbukumbu za Usiku. Mwandishi anaitwa Anna Chanel nami ni msomaji wako Naima Mohamed. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Karibu. Victoria alimtazama Aaron na Katrina wakiingia, naye alikuwa na mtu ambaye yupo naye kwenye party. Anaitwa Benjamin Smith, kijana kutokea kwenye familia ya watu wenye pesa, wanamiliki kampuni ya Smith Real Estate. Benjamin, rafiki wa Victoria tangu walipokuwa wadogo, alimsogelea Aaron na Katrina. Hi Aaron, kutana na rafiki yangu anaitwa Benjamin, alisema Victoria. Naye Aaron na Benjamin walisalimiana kwa kushikana mikono. Aaron, huyu ni nani? Aliuliza Victoria. Naitwa Katrina Miller, alisema Katrina. Victoria aliposikia jina la Katrina alijua ni binti wa maisha ya kawaida, maana kwa mji huo watoto wenye maisha mazuri wote asilimia kubwa anajuana nao au majina yao anayajua, na wengi huwa wanatumia majina ya baba yao. Sasa jina la Miller hajawahi kulisikia. Victoria hakumkumbuka kabisa Katrina kwa sababu leo alikuwa amependeza sana. Aaron na Katrina walipomaliza kusalimiana wakaondoka. Benjamin aliona jinsi Victoria alivyomuonea Katrina wivu. Vipi? Tufanye hivi, wewe mchukue Aaron na mimi nisaidie ili nimpate yule binti. Kwa hiyo hata na wewe umempenda? Kwani yule binti ana nini? Aliuliza Victoria huku akionyesha dhahiri kuwa hajapenda. Hakuna mwanaume asiyependa mwanamke mzuri, alimjibu Benjamin. Victoria hakupenda, alikasirika haswa na alichukia, na Benjamin akaliona hilo. Victoria, hata na wewe ni mzuri, ila tumeshazoeana sana. Namtaka yule, ila kama wewe hutaki, sawa nitamwacha. Nani kakwambia nakutaka? Alidakia kusema Victoria. Katrina na Aaron walikaa kwa muda kwenye pati hiyo, na Katrina akaanza kuhisi maumivu miguuni, maana hajazoea kuvaa viatu virefu kwa muda. Kwa kuwa Aaron alikuwa amemshikilia, alianza kuhisi Katrina anavyozidi kumwelemea. Alikuwa kama hayupo sawa, na asilimia kubwa ya uzito wake ulimuelemea Aaron. Kuna tatizo? Alimuuliza. Ni viatu, alimjibu. Sawa, nenda katafute sehemu upumzike, alisema Aaron, na Katrina akageuka. Katrina, Aaron alimuita, naye akageuka. Usiongee na mwanaume yoyote, alisema Aaron kama vile anamuonya. Nimeelewa, alisema Katrina na kuondoka. Alielekea sehemu na kukaa mwenyewe. Akiwa pale, Benjamin alimfuata. Hi Katrina, tumeonana tena. Katrina alitikia kwa kichwa. Wewe ni mchumba wa Aaron? Katrina hakuelewa mjibu vipi. Au labda tuseme ni mpenzi wake? Alimuuliza tena, na Katrina akawa hana la kujibu. Benjamin alivyoona hajibiwi akasema tena, samahani kama nitakuwa nimekukwaza, nimekunywa sana, ila unaonekana kama sio mtu wa mji huu, unatokea wapi? Katrina hakupenda kuendelea kukaa pale, hakupenda kuulizwa maswali zaidi. Alimuomba radhi Benjamin na kuondoka. Benjamin ni kijana asiyetulia, na kukataliwa huko na Katrina kukamkwaza. Huwa mara nyingi wasichana wanajipeleka kwake kwa kuwa yeye ni kijana mzuri na mwenye pesa, ila leo Katrina amemkimbia bila kumsikiliza. Katrina hakupenda kuongea zaidi na Benjamin. Kila mwanaume mwenye muonekano mzuri, mawazo yake yote anawaza kuwa anaweza kuwa yupo kama Aaron, mwenye muonekano mzuri ila mwenye tabia za shetani. Aliondoka na kwenda nje kidogo na kukaa kwa muda. Alipoona amekaa kwa muda mrefu sana na ameshapumzika vya kutosha, aliinuka ili aondoke kwenda kwa Aaron. Akasikia mtu anasema, upo hapa? Alipogeuka alikuwa ni Aaron, naye akaitikia kwa kichwa. Ukweli ni kuwa Katrina pale alipoondoka, alipokuwa amekaa mwanzo, Aaron alienda kumtazama na hakumkuta. Alishaanza kumtafuta akijua huenda amemtoroka, na kama amemtoroka basi angemkamata na kumwadhibu. Alimtafuta na kumuuliza hadi kwa walinzi kama ametoka nje, na akaambiwa kuwa kwa muda huo hakuna mtu ambaye ametoka. Na aliporudi tena ndipo alipomkuta Katrina amekaa kwa nje na kumfuata.
Tuondoke ndani, alisema Aaron. Katrina alikuwa naye yupo tayari kuingia ndani. Hata hivyo pale nje kulikuwa na baridi. Viatu vipo wapi? Aaron alimuuliza. Katrina alikumbuka kuwa wakati anamkimbia Benjamin aliviacha viatu. Alikimbilia pale alipoviacha kwenda kuchukua. Aaron alibaki tu akimtazama na kuanza taratibu kumfuata. Katrina alipofika alianza kutafuta viatu vyake. Unavitafuta hivi viatu? Sauti ya kiume ilimuuliza. Katrina aligeuka na kumwona mvulana akiwa ameshika viatu vyake. Alikuwa mvulana mwenye muonekano wa kupendeza na pia alikuwa anaongea kwa ukarimu. Ndio, natafuta hivyo viatu. Asante. Alivipokea na kumshukuru. Karibu, alijibu kijana yule. Katrina akiwa anaongea na mtu yule, Aaron alimsogelea Katrina na kumvuta mkono. Alikuwa amemshika kwa nguvu sana. Aaron, unaniumiza, alisema Katrina. Si nimekuambia usiongee na wanaume, alisema Aaron. Katrina hakupenda tabia ile ya Aaron. Ni sawa kuwa anafanya anachotaka, lakini wapo mbele ya watu. Hakutaka kudhalilishwa vile. Aaron alikuwa anaongea na Katrina, lakini macho yake yote akimtazama kijana yule. Aaron alinama na kumbusu Katrina. Hii ni adhabu yako ya kuongea na watu ambao nimekukataza. Katrina alibaki hana cha kusema. Aaron kila siku anakuwa na tabia mpya ya ajabu. Natumaini unaendelea vizuri kaka, alisema mvulana yule. Katrina akashangaa, ina maana wanajuana? Alimtazama Aaron lakini alionekana hakupenda kuitwa kaka. Aaron alimuinua Katrina na kuondoka naye. Aaron, nishushe, alisema, lakini Aaron hakumsikiliza. Katrina alijiuliza yule mtu ni nani na kwa nini Aaron hakupenda kumuona. Akili yake ikamwambia kuwa huenda Aaron na yule mtu wana ugomvi wa mwanamke, huenda walikuwa wanamgombania mwanamke mmoja na ndio maana Aaron ana tabia mbaya. Lakini hata kama angekuwa yeye ndio huyo mwanamke, basi angemchagua mwanaume yule kuliko Aaron. Alijiwazia mwenyewe na kujengea akili yake kwamba hiyo ndio sababu. Na wakiwa wanatembea wakaribia kuingia ukumbini. Aaron, nishushe, alisema tena Katrina, na Aaron akanyamaza asimjibu. Sawa, endelea na unachokifanya. Humo ukumbini hakuna anayenijua, ila wewe watu wanakujua. Watakavyokuongelea mimi wala sitajali, alisema Katrina. Na Aaron kweli hakutaka watu wamuongelee, akamshusha na Katrina akavaa viatu vyake na kuingia ukumbini. Aaron alipomtazama Katrina alimwona ana alama nyekundu mikononi. Nani kakuumiza? Alimuuliza. Katrina hakuelewa ni yeye mwenyewe ndiye alimshika mkono kwa hasira, halafu sasa anamuuliza. Hizo alama ni kwa sababu yeye alimshika kwa nguvu. Aaron alipoona Katrina hamjibu, aliendelea kumchunguza na kisha akumbuka kuwa yeye ndiye aliyemfanyia hivyo. Ni kwa sababu tu ya hasira. Wakiwa bado wamesimama, Victoria alikuwa na wasichana wengine wakiongea na kucheka, lakini macho yake yote alikuwa akiwachunguza sana Katrina na Aaron. Aliona midomo ya Katrina lipstick yake ikiwa imevurugika. Aliingiwa na hasira. Anawezaje msichana kama huyo kuwa na Aaron na sio yeye? Wivu ulimjaa zaidi. Katrina alipomtazama Aaron midomoni mwake alimwona na lipstick. Alimvuta pembeni. Katrina, kuna tatizo? Alimuuliza. Katrina alitoa tishu na kumpa. Jifute hiyo lipstick. Na Aaron akafanya hivyo. Naenda msalani mara moja, alisema Katrina. Aaron hakutaka kumwacha aondoke, lakini ilibidi aende ili akajiweke sawa. Baada ya Katrina kutoka, Victoria alimsogelea Aaron. Watu walishaanza kuingia katikati na kucheza, na Victoria akaona ndio nafasi yake kucheza na Aaron. Aaron, sikuweza kucheza naye siku ile kwenye birthday ya baba. Naomba leo tucheze wote, alisema Victoria akijitahidi kumshawishi Aaron. Samahani Miss Roberts, ila namsubiri girlfriend wangu, yupo msalani. Akitoka naweza asinione akapotea, alimjibu Aaron bila ya hata kufikiria mara mbili. Victoria hakupenda jibu lile, ila aliitikia. Sawa, naelewa, alisema akiwa na hasira za kutaka kumjua huyo mwanamke ni nani haswa wa kumfanya Aaron amkatae yeye. Miss Roberts, naweza kucheza na wewe? Benjamin alimsogelea na kusema. Sawa, twende. Aaron, mimi naenda kucheza, alimwambia Aaron na kuondoka.
Wakaingia katikati ya watu na wakaanza kucheza. Kwa hiyo amekataa kucheza na wewe, alisema Benjamin. Victoria hakupenda kukerwa zaidi. Alimkanyaga Benjamin na kiatu chake kirefu, kumaanisha kuwa hataki utani wake. Kwa hiyo wema wangu umeniponza, alisema Benjamin. Vipi kuhusu wewe? Mbona hujapata mwanamke mpaka sasa? Alisema Victoria. Victoria, wanawake wote wa leo kila mtu yupo na boyfriend wake, na kama sio hivyo basi namfahamu tayari. Mtu pekee ambaye simjui ni mwanamke wa Aaron. Victoria alimkanyaga tena Benjamin, akimaanisha kuwa hataki kusikia jina hilo. Wakiwa wanacheza, akili ya Victoria ilikuwa inawaza amemwona wapi Katrina. Ndipo akaikumbuka ile siku aliyoenda kwa Aaron na kumuona Katrina, hata sauti zao zinafanana. Kwa hiyo huyo ni yule mwanamke mfanyakazi wa Aaron. Sasa mtu wa hadhi kama hiyo anawezaje kumpokonya yeye Aaron? Victoria alimuona Katrina akiwa amesimama pembeni ya watu wanapocheza, na mbele yake kulikuwa na swimming pool. Katrina alipotoka msalani aliamua kukaa mwenyewe na akawa amemwacha Aaron, maana alimuona yupo busy pale alipokaa. Victoria alicheza huku akimsukuma Benjamin kuelekea pale alipo Katrina, kwa kuwa Aaron amekaa mbali na kulikuwa na watu wengi wanacheza, sio rahisi kuona kinachoendelea. Unafanya nini? Benjamin alimuuliza baada ya kuona kama Victoria anacheza lakini anasogelea kitu. Victoria hakumjibu, alisogea mpaka pale alipo Katrina na kumsukuma, kisha akarudi mbali na pale na kuendelea kujifanya anacheza. Benjamin hakuweza kumsaidia Katrina kwa kuwa Victoria ni rafiki yake, hivyo naye akakaa kimya. Katrina hawezi kuogelea. Alikuwa akijitahidi huku akiomba msaada, lakini maji yalikuwa yakimwingia puani na mdomoni. Watu waliposikia makelele wakaanza kukusanyika, lakini hakuna aliyekuwa tayari kuingia kwenye maji, wakihofia kuharibu nguo zao za gharama. Waiteni walinzi, watu walisema, wakitaka walinzi waje wamuokoe Katrina. Wao wasingeweza kuingia kwenye maji kwa jinsi walivyovaa. Benjamin alipoona Katrina anazidi kuishiwa nguvu, alitaka kwenda na Victoria akamzuia. Mwache, walinzi wanakuja, alisema. Nia yake ni kumfanya Katrina ateseke na sio kwamba atamwangalia mpaka afe. Aaron akiwa amekaa aliona watu wakikimbilia kwenye swimming pool huku akisema kuna mtu anazama. Hakutaka kujihusisha na hayo mambo, lakini akakumbuka kuwa Katrina alienda msalani na amekaa muda mrefu, isije ikawa huyu anayezama ni yeye. Mawazo haya akamfanya akurupuke pale alipo na kukimbilia kutazama. Alipishana na watu wakisukumana mpaka akafika na kuona kweli aliyekuwa akizama ni Katrina. Aliingia kwenye maji na nguo zake na kwenda kumtoa Katrina. Akiwa anatoka naye, walinzi nao walifika, ila tayari Katrina ameshaokolewa. Alimweka pembeni na kumpa huduma ya kwanza mpaka maji yakatoka na Katrina akaanza kupumua tena. Sehemu ya 16 inaishia hapa. Unafikiri Aaron ataliacha hili lipite na bila kuchunguza nani aliyofanya hivyo? Majibu yote haya utayapata ndani ya sehemu ya 17. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Mwandishi anaitwa Anna Chanel na mimi ni msomaji wako Naima Mohamed, na hii ni Man Media. Asante.